Kocha mkuu wa timu ya Lipuli Football Club Meja Abdul Mingange ameitabiria Simba kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kutokana na ubora wa kikosi chao ambacho kinaongoza kwa kufunga mabao mengi kwenye ligi kuu mpaka hivi sasa. Popote pale ulipo, hakikisha unaungana nami kuanzia sasa na uwe umesubscribe kwa sababu utakuwa moja ya watu ambao wanapokea na kupata taarifa hizi mbalimbali katika uchambuzi, maelezo pamoja na habari kwa undani. Mimi naitwa Kevin Novat. Jina hilo hilo unaweza ukanitembelea Instagram pamoja na Twitter, ukanifollow then nitakufollow back. Karibu tuungane kwa pamoja. Akizungumza moja kwa moja, Abdul Mingange amefunguka kuwa ili uweze kuwa bingwa lazima timu yako iwe na uwezo wa kufunga mabao mengi, jambo ambalo pia Simba wanalifanya kwa kuwa timu inaongeza kwa idadi kubwa ya mabao ambako imefunga jumla mabao 29 mpaka hivi sasa, ikiwa ni idadi ya mabao mengi na ni wastani wa magoli mengi sana kwenye michezo 11 ambayo tayari wameshakwisha kuicheza Simba Sports Club mpaka hivi sasa. Ni zaidi ya mabao mawili kwenye kila mchezo ambao wamecheza, na ikumbuke kwenye mchezo wa Coastal Union wa mwisho walishinda mabao 7-0, na hivyo pia kuwafanya kuendelea kuongeza idadi na akaunti yao ya mabao zaidi wakati wakielekea Nigeria dhidi ya Plateau United ambako tayari wapo Nigeria na wameanza mazoezi yao ya siku ya kwanza kuweza kuhakikisha kwamba wanajiweka sawa na mchezo huo unaochezwa siku ya Jumapili ya tarehe 29 kunako dimba la New Jos pale katika jiji la Jos ambako ndiko kutakapigwa pambano hili la kibabe la klabu bingwa barani Afrika. Sasa wakati Abdul Mingange anazungumza, na mnukuu hapa, anasema unapokwenda kucheza na timu kama Simba ni lazima uingie kwa tahadhari. Simba kwa sasa ni timu bora kwenye ligi, hivyo ni lazima uingie kwa kuwaheshimu. Lazima ukicheza kwa kufunguka unajiweka kwenye hatari ya kufungwa mabao mengi zaidi kama waliofanywa kwa Coastal Union. Kwa jinsi kikosi chao kilivyo, inawapa asilimia kubwa pia kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu, kwani ili waweze kuwa mabingwa lazima kikosi chako kiwe na uwezo wa kufunga mabao mengi zaidi. Hayo alisema Abdul Mingange. Kikosi cha Simba kimesafiri Jumanne na sasa kipo nchini Nigeria kuvana na Plateau United kwenye mchezo utakaopigwa wikendi hii ya Jumapili tarehe 29 kunako uwanja wa Jos, New Jos pale Nigeria, ambako itapigwa saa 12 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki na Tanzania, na kwa saa za Dar es Salaam. Tutakuwa tukishuhudia mtanange huo kupitia Azam TV. Najua uko tayari, vijana wamefanya mazoezi, wanaonesha kuwa kamili gado kuelekea kwenye mchezo huo, na kwa kiasi kikubwa wakiwa na matumaini makubwa kuweza kupata ushindi, lakini pia wakionekana kujipanga vizuri kuhakikisha kwamba wanarejesha ama rudi Tanzania wakiwa na matokeo mazuri kama walivyosafiri kwenda kuyatafuta huko Nigeria kucheza na Plateau United ambao sio timu zoefu sana kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Imeshakwisha kucheza mchezo kama imeshacheza mara moja, lakini ukweli ni kwamba shughuli inavyoonekana ni kwamba Simba endapo akijipanga vizuri tu huenda wakapata matokeo mazuri kwa upande wa timu yao, kwa maana kile ambacho watajiandaa nacho. Ikumbuke Simba kwenye ligi wako katika msimamo, wako nafasi ya tatu wakiwa na alama zao 23. Wanaongoza ni Yanga wenye alama 28 mara baada ya kucheza michezo 12. Simba amecheza michezo 11 na hivyo ana kiporo kimoja, na Yanga imekaa kileleni rasmi huku ikiitanua pia gap dhidi ya mtani wake wa jadi Simba, wakati Gwambi na wenyewe na Ruvu Shooting nao wanazidi kung'ara kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo utaona kwa kiasi gani ambavyo Simba wanastahili kuweza kufanya juhudi za kiasi chake ili kuhakikisha kwamba kila wanalolifanya linakuwa kwenye kiwango cha hali ya juu ambacho kitawafanya pia kuweza kuhakikisha watakuwa sehemu ya timu ambazo zinafanya vizuri, lakini pia zinasonga mbele katika hatua za awali za michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na hilo linawezekana kama wataamua kuweza kufanya hivyo na kudhihirisha kwamba wamefika kabisa pale Nigeria. Walijiandaa kwa maana walifika katika ubalozi wa Tanzania nchini Nigeria ambako ni Benson Bana ambao ametembelea kambi ya Simba jijini Abuja, ambako amepata nafasi ya kuzungumza na viongozi na wachezaji na pia kuwakabidhi pia zawadi ya jezi mpya ambayo wataitumia kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba wamekuja na jezi mpya na hivyo wamemkabidhi balozi Benson Bana ambaye yuko pale Nigeria kama balozi wetu katika taifa hilo, na hivyo ni moja kati ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa pia Vimeweza kuleta furaha ya aina yake na mengine mbali mbali. Je, upo tayari? Uko sawa kabisa na mengine mbalimbali ambayo kuchukua nafasi katika anga la kimichezo, kujuzana zaidi, na kwa hakika najua utakuwa ni moja kati ya watu ambao una matamanio makubwa pia kuweza kufahamu mengi ambayo yamechukua nafasi na yanaendelea kuchukua nafasi katika mazoezi ya Simba Sports Club ambao wenyewe wapo tayari Nigeria kwa kujiandaa na mchezo na kujihakikishia pia mazingira ya kuweza kuwa sawa zaidi huko tunakoelekea, kwa maana ya mara baada ya mchezo wa awali wataelekea katika hatua gani? Je, watafanikiwa kuvuka katika hatua hiyo ya awali? Simba wenyewe wameripoti kupitia kurasa wao wa Instagram kwamba mazoezi kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa wakionekana kuwa kwenye hali vijana na mengine mbalimbali, ambako balozi wa Tanzania nchini Nigeria Benson Bana alipokutana na viongozi na wachezaji pale Abuja na kuzungumza maneno kadhaa, ambako Simba wenyewe wamemkabidhi zawadi ya jezi ambayo ni mpya na mengine mbalimbali ambayo yalichukua nafasi. Msikilize hapa Abbas Ali ambaye ni mratibu wa Simba akieleza masuala kadha wa kadha kuhusiana na maandalizi hayo, lakini una nafasi pia kuweza kuniachia maoni yako hapa, niandikie kisha nitasoma maoni yako kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuiandika kupitia hapa Dream Online TV. Hakikisha kwamba una subscribe kama bado haujafanya hivyo, na kama tayari umeshakwisha kusubscribe nikwambia shukrani sana, endelea kuwa nasi kwa endelea kuwa sehemu ya wale wanaopata na kupokea taarifa hizi mbalimbali za kimichezo.
Kwanza namshukuru Mungu, mimi mwenyewe nilisafiri toka siku ya Jumamosi na nikafikia fanikiwa kufika hapa salama kabisa. Baada ya kufika salama, nimeyasoma mazingira na kuweza kufanya taratibu zingine, kwa sababu kama unafahamu visa ikiweza kutoka Tanzania iliweza kupatikana visa open na live hapa. Kwa hiyo kulikuwa na process hizo za siku mbili tatu zilinichukua visa kidogo, lakini namshukuru Mungu nimemaliza salama, na kama mnavyoona nyinyi pamoja na wengine wote wamefanikiwa kupata visa. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Kimsingi mazingira hapa ni mazuri, nimepata ushirikiano mzuri kwa kutoka kwenye chama cha soka hapa, kwa maana NFF wametoa ushirikiano kwa sababu walikuwa na mawasiliano na katibu mkuu wa chama cha soka cha kwetu.
Mwanzoni kabisa tuliambiwa na hata barua pia ya ubalozi ilijieleza kwamba usalama wa kupita kwa barabara bado haujakuwa sawa sawa na hawashauri kufanyika hivyo. Je, tayari imeshajulikana kwamba watu wanakwendaje Jos kutoka hapa Abuja?
Bado tunaangalia uwezekano wa kufanya charter flight. Basi kama itashindikana kupata charter flight, kwa sababu kampuni nyingi za ndege pia hazitaki kwenda Jos kwa sababu ya hali ya usalama ya Jos kidogo, kwa sisi wageni tunaona hali tete, kwa sababu kama unavyosikia na unavyoambiwa, lakini wenyewe wanaona sawa. Kwa hiyo tunaangalia hivyo, na jana nijaribu kuongea na Plateau United, ina maana director wao, kama nitakosa kupata ndege ya kuturudisha Jumapili au Jumatatu baada ya mchezo, anashauri vipi? Yeye kwake anasema hali ya usalama kule iko mzuri na anaweza akatuchukua baada ya mchezo tukiwa na escort ya polisi, ving'ola mbele ving'ola nyuma, wakiwa na mitutu, akaturejesha salama mpaka hapa Abuja kwa ajili ya kuchukua ndege yetu.
Matarajio ya wengi kwetu sisi pamoja na Watanzania ambao wanatuangalia hivi sasa ni kwamba Simba itaondoka hapa ikiwa na ushindi na kurejesha furaha nchini Tanzania.